Mvutano katika eneo la Mlima Kenya kuhusu ni nani ndiye jogoo rasmi wa eneo hilo unapozidi kutokota.
Kwa hivyo vijana, mimi nimeshukuru sana.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kutangaza kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye jogoo wa mlima. Lakini je, hii ina maana kuwa naibu wa rais ameyasema haya ili kutuliza joto la nani jogoo wa eneo hili, wakati ambao viongozi wengi wamekuwa wakimtoroka na kuunga mkono Waziri Kindiki?
Uhuru Kenyatta is the undisputed king of the mountain.
Aidha, naibu rais akiongeza kuwa watu wa eneo la mlima walikubaliana kuwa hakuna kumpinga mmoja wao wala kumsaliti.
A decision has been made by the community. In fact, it's a covenant. Never again, never again shall the people of the mountain ever, ever fight their own.
Usemi huu wa naibu rais umeonekana kukataana na hatua ambayo viongozi kadhaa kutoka Mlima Kenya walichukua ya kumchagua waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama daraja ya kuwaunganisha na serikali kuu.
We have identified and agreed as a region to rally behind the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, who has agreed to be the champion of our region's development agenda.
Naibu rais akitoa onyo kwa wale wanaojaribu kuugawanya umoja wa mlima, akisema kuwa hawataweza kufaulu.
For those who are trying to divide the Kikuyu, the Meru and Embu, it's an exercise in futility. Those three are one. And finally, they will be one.
Na ijapokuwa haya yote yanatendeka, wandani wa Gachagua wanazidi kushikilia kuwa yeye ndiye jogoo na anayefaa kuwika vijijini na mjini.
Aliteswa, si muhula wa kwanza, ni muhula wa pili wa 2017 mpaka 2022. Tafadhali asiguse mtoto yetu ya mlima anaitwa Rigathi Gachagua, hana deni ya mtu.
If you are guilty, I'm also guilty. Kwa sababu Rigathi Gachagua haulizi watu washikane ajisaidie wewe mwenyewe. Anatuambia tushikane ili tuangalie mambo ya mlima.
Mary Kyalo, Undugu TV.